Habari za muda kama huu, msomaji wako usiku huu ni mimi Godwin Gondwe na huu ni muktasari wake. Dar es Salaam. Hatimaye ile tuzo za Best Brand ya Afrika Mashariki leo basi imeweza kuunguliwa na viongozi mbalimbali kadha wa kadha hapa Afrika Mashariki. Tukiripoti kutoka Mlimani City, super brand hizo, tunaye mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti zaidi. Wakati huo tukiwa maeneo haya ya Mlimani City, viongozi mbalimbali wameweza kuhudhuria, akiwepo huyu ni msanii nguli wa zamani na si mwingine ni Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu, alitaka kuwasalimia watu. Yeah. Kama kawaida neta Sugu. It's me, man. Piga makofi, piga makofi. Yeah, I really appreciate it. Namuona, nawaona watu mbalimbali ambao mmekuza brand zenu, na mimi nasema tu kwamba tuko pamoja. I really appreciate Madam Rita na wengine, Mungu akawabariki sana. Mimi navaa brand, ukiangalia saa ni dola 100,000. Yeah, thank you man. Lakini hivyo hivyo tukiwa hapo tunaye si mwingine ni huyu dada yetu Halima Mdee, naye alipongeza zoezi hili la tuzo kwa siku hii ya leo. Tumsikilize Halima Mdee, alikuwa na haya. Nawashukuru sana ndugu zangu kwa kuweza kufika. Kabla sijaendelea, naomba tujipige makofi kwanza. Na mimi niseme tu kwamba nimeona ndugu zangu, dada yangu Lamata Village, Mungu awabariki sana. Mnafanya kazi nzuri sana. Asanteni sana. Lakini tunaye mama yetu Mama Dorothy Gwajima alipongeza tuzo hizi za Best Brand, naye katika segmenti yake alisimama hivyo.
Ndugu waandishi wa habari, mpo? Ndugu wapokea tuzo mpo? Haya, tujipigie makofi niwasikie. Bado sijasikia makofi, pigeni makofi mengi tafadhali. Mimi nikupongeze sana Jakaya kwa kazi ambayo umeifanya. Wewe ni mtu muhimu sana katika serikali yetu, na hilo nalizungumza hapa. Mungu akawabariki sana ambao
Lakini moja kwa moja leo mwaka huu ni mwaka mzuri sana wa uchaguzi na viongozi mbalimbali, lakini tunao, mimi nakwambia kwamba niliopo hapa mbele nazungumza brandi za watu, na hapa basi tunazo brandi mbalimbali, na hii brandi inatoka kule kusini ambapo Lamata Village yupo kule. Lamata anazifahamu hizi brandi. Moja kwa moja tunamsikiliza, si mwingine ni huyu hapa. Mwana mulangu tazilimu. Mwe jamani, mmeremetile mwe, mmeremetile, tujipige makofi mengi mwe. Yaani hapa hakuna mvurugo, hakuna nini, kwa sababu siko peke yangu, niko na pembe. Pembe, hebu toa neno.
Salala. Yani nimefurahi leo, yani nimefurahi, yani hivi hivi. Salamu aleikum alai. Nimeona watu wamepokea tuzo kwa rangi. Oh, hakuni shida. Kwa kweli hakuni shida. Mungu akawabariki sana. Na mimi nasemi bwani, tuzo zijazo sisemi, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mmependezi sana, Mungu akawabariki. Nimeona ya Tanzania, nimeona SGA. Bwana, sina mengi ya kuzungumza.
La, lakini wakati wetu sio ukuta. Tumsikilize Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kama angeweza kuhudhuria katika hafla hii basi naye tungemsikiliza na haya ndio yangejiri. Waheshimiwa wageni waliko, mambo. Waheshimiwa viongozi mbalimbali, mimi nimepata mwaliko huu lakini haikuwa na ulazima sana, kwa sababu sisi viongozi katika sekta hizi tunaonekana tunazungumza sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kumpongeza kijana wangu Zakayo kwa kuweza kuandaa hafla nzuri ya aina yake. Nimeona binti yangu Beatrice. Beatrice, simama. Simama wapungie watu mkono. Beatrice oye. Unafanya kazi vizuri sana. Nilikuwa nyumbani kwangu Msoga na mimi nikapata mwaliko huu, nikasema leo lazima niweze kufika. Ndugu zangu, katika kutengeneza brandi hizi Niseme tu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawatambua, na kijana wangu Zakayo vile vile, hongera kwa kufikiria swala kama hili, swala zuri sana la aina yake. Kwa hiyo nimemwona hata nani huyu? Madam, are you okay? Oh, ngoja kusalimia bwana, simama. Yeah. I'm very happy to see you. You are looking so young. Kila siku unapendeza tu bwana. Madam, nini siri yako bwana? Hello. Haya bwana, sije nikasifia sana akasema mzee mbona umesifia? Kuna nini hapo? Madam we. Bwana, watu wanaweza kusema mzee mbona umeshika mkono sana? Mr. Kinongo bwana. Maana nyie mkawii. Kwa niwashukuru vile vile brandi mbalimbali tumeziona za wasanii ambazo wametengeneza. Sisi wengine tukiwa Msoga kule tunaangalia brandi mbalimbali. Tunaangalia hata maigizo ya kina Lamata. Lamata ipo? Lamata njoo. Njoo bwana. Njoo. Anakula? Njoo bwana. Mimi nafurahi sana kuona vipindi mbalimbali nafuatilia, na nina imani leo naye vile vile atapata tuzo yake. Simpigii chapuo, lakini najua kabisa kwa kazi nzuri ambayo anaifanya basi mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo nimeona hapa mambo yamesheheni mazuri. Nimeona hata Garabi naye sijui, sizungumzi hayo mengine mimi bwana. Lakini ninapoona vijana wanafanya kazi vizuri na mimi huwa natoa complimentary yangu hapo hapo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niseme kwamba Mungu akawabariki sana. Endeleeni kuenjoy na Mungu ataendelea kuwabariki zaidi na zaidi. Lakini moja kwa moja kwa siku hii ya leo tunatambua kabisa tunaye aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni Mheshimiwa Dr. Joseph John Pombe Magufuli, ambaye alimwachia kijiti Daktari Samia Suluhu Hassan, na leo ndio rais wa kwanza mwanamama katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba tumsikilize kwa kidogo tu Mheshimiwa hayati John Joseph Pombe Magufuli. Tu hapa na ni zao la kaka yetu Evans Bukuku. Naomba kwanza asalimie, alafu baadaye tutaendelea na mimi ambaye ndo sehemu yangu au segment yangu. Side Story, karibu sana.
Habari za jioni. Hao wote wasomi hao wanasubiria kuna nini? Kwanza wote tusemeni asante Mungu. Hata kimoyomoyo. Na kingine niwapongeze. Yaani simu imetangazwa dakika 3 imerudi. Kule kwetu Mbagala ungesikia tu. Kuna laini tu. Niwaambie kitu kimoja jamani. Wanaume tutafute hela. Tutafute hela kweli kweli. Usisikie watu wanakuambia eti yo mapenzi hayahitaji hela, ni maelewano. Uongo. We mrembo kama Irene ukampe maelewano. Unajua niwaambie kitu. Mpenzi wako kama hauna hela, ukiwa unaongea pale, baby, mimi sina kitu, nivumilie, miaka ijayo nitatoboa. Yeye anasikia me me. Na watu tusiokuwa na hela ndio hodari sana kwa swaga. Utasikia hata mchicha ulianza kama mbuyu, thamani ya pendo lako. Mtu mwenye hela huo muda hana. Kwanza hata kucheka, asiyekuwa na hela na mwenye hela tofauti. Asiyekuwa na hela kama kapandisha mashetani. Lakini mwenye hela Leo kuna tunzo hapa, hongera sana. Kiingereza sijui. Sijui hongera Kiingereza maana yake nini? Hizi tunzo ni vipaji pia. Vipaji, na vipaji vinaanzia utotoni. Ukitaka kumjua mwanao ukubwani atakuwaje, muangalie utotoni. Ukimwona mwanao kapanda masofa, kapanda dirishani, akiwa mkubwa fundi TANESCO. Ukimwona mwanao anaruka huku anaruka huku, huyo shakers.
Na ukimwona mwanao analia mkono anafanya nga nga, akiwa mkubwa muuza mayai ya kuchemsha, mayai mayai mayai. Sasa nimkaribishe JK sababu nilipewa sekunde chache. Kabla kumkaribisha JK niwaambie mimi nilikuwa na ndoto zangu mbili, kuwa bodyguard wa kiongozi yeyote au mwendesha ndege. Lakini mpaka sasa nimekuwa sungusungu, ubodyguard hakuna, ila leo nakuwa bodyguard wa lazima na nauanza uchawa hapa hapa. Nimeona blaza yangu Jose mla vichwa. Mwandae na tunzo za watu wanaokula vitu. Kimfano inaanza hapa, The winner Best Mlakenge Jose. Mimi nakuwa chawa na nakuwa bodyguard wa JK. Naanza mapema kwa.
Asante sana. Mimi naitwa Director Onesmo, producer wa kipindi cha Lavidavi na co-host kwa niaba ya timu ya Wasafi Media na mkurugenzi wa Wasafi Media Naseeb Abdul almaarufu Diamond, tunawashukuru sana. Hii ni yetu wote.
Asanteni sana. Kipekee nimshukuru Mungu kwa nafasi ya leo kuchukua tuzo hii. AyoTV, Team TZA na millardayo.com. Tunawashukuru sana, tunafahamu mchango wenu kama Watanzania kuendelea kusupport AyoTV. Kama hujasubscribe, subscribe YouTube ya Millard Ayo na follow Instagram ya Millard Ayo kwa kupata taarifa za uhakika, iwe mvua iwe jua, zinafuatwa popote, habari za usahihi. Asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.